Bala haya yaliokuwa yanajiri mitaa ya Msimbazi, sasa serikali imeingiza na imetia neno ikiwataka klabu ya Simba kufanya walicho waamuru. Kuna baadhi ya viongozi kwa sasa kama serikali haiwatambui, wamemwamuru mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba Mzee Mangungu kuweza kulitambua hili mara moja. Ni lipi hilo na ni viongozi gani ambao kwa sasa ndani ya klabu ya Simba hawatambuliki na serikali imetia mkono wake? Mimi ni Hassan Sadam kwenye meza ya Data Sports, pembeni yangu ninaye Bakari Kasim, kitaalamu zaidi. Bakari Kasim, kwema ndugu yangu?
Kwema, mzima wa afya.
Mzima? Kipi ambacho unacho asubuhi hii?
Alhamdulillah. Kubwa zaidi ambacho tunacho ni kuwapa watazamaji wa Data Sports TV kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kinatajwa kutokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi pale mitaa ya Msimbazi.
Sasa wakati tamko la serikali linafanya, na sisi tuna tamko letu maalum ambalo unaweza kumpa mtu asubuhi kwa upole, lakini sasa unajua kuna namna tamko lilivyokuwa limekaa huwa linakaa kama ni lazima, lakini sasa hili ni tamko zuri kwamba bana, asubuhi hii unaweza ukaamua ukachukua internet yako safi ya 5G ambayo inapatikana hapa hapa Data Sports kwa 250,000. Unaweza kumwambia mwenzako amwambie mwenzake kwamba Data Sports tuna ruta za Yas ambazo ziko hapa, unaweza kuwasiliana, namba ziko hapo chini zinapitishwa kwa 250,000, vifurushi ni kuanzia 70,000 na kuendelea. Hilo sio tamko zuri asubuhi hii?
Tena kwenye ulimwengu kama huu wa teknolojia na kidijitali. Ya na Hasani waambie paka watu 30 unaweza ukawaunga.
Bana, baada ya haya yaliokuwa yanaendelea mitaa ya Msimbazi, serikali kupitia mwanadada aliamua kutia tamko akiwaamuru kwa mara moja kuanza kuitumia katiba mpya ambayo imetolewa. Hiyo katiba ambayo ilitolewa na mapema mzee wetu Murtaza alipoulizwa akasema baadhi ya viongozi wapo madarakani kwa sababu ya busara yake tu, ndo maana bado wapo madarakani, lakini serikali imewataka Simba kufanya hilo mara moja, kuanza kuitumia katiba mara moja ili kuepusha migogoro ambayo imekuwepo. Tumekuwa tukiyaona mitaa ya Msimbazi kwa ikifika wakati kunakuwa kuna mgongano wa pande mbili, hususan mwenyekiti wa wanachama, hapa namzungumzia Magoli, lakini upande namzungumzia Murtaza Mangungu, lakini upande wa wawekezaji hapo ndo bodi ambayo iko chini ya Crescentius Magoli ikiongozwana na Rais Mo ambaye ni rais wa heshima na wengine. Kumekuwa na mvutano ambao inaleta mgongano ndani ya klabu ya Simba mpaka kuwagawa wanachama, lakini kwa hivi sasa kupitia BMT na katiba mpya ambayo imetengenezwa inampa nguvu kubwa chama, inawapa wanachama wa klabu ya Simba. Kumbuka vilabu hivi vikubwa vile vya Tanzania wenye asilimia kubwa sana huwa ni wanachama na sio matajiri au wawekezaji. Bakari Kasim, tuanzie hapa. Hili neno busara ambalo alitumia mzee wetu Murtaza Mangungu kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya klabu ya Simba hatuzingatii tena katiba, tunazingatia busara. Ndio chanzo cha haya yote yanaendelea kwa sababu ya kutochukua moja kwa moja majukumu ya uongozi, akaendelea kuwa na watu kwenye madaraka kwa sababu ya busara. Na je, tuko sahihi kuendelea kwamba leo tunaongozana watu kwa sababu tunatumia busara badala ya katiba au kanuni?
Ya na Hasani, kwenye kuweka sawa hapo ni kwamba serikali hakuna sehemu ambayo wamesema kwamba hawataki kiongozi wa Simba yoyote, ila serikali imesema kwamba klabu ya Simba ijiendeshe kupitia katiba ambayo ilisajiliwa na msajili wa katiba Februari mapema mwaka huu 2026, ambapo ukienda sasa kwenye katiba ya Simba Sports Club ambayo yenyewe ni katiba ambayo kama imekuwa imeongezwa baada ya vipengele na kuna vitu ambavyo vimepunguzwa ili kuendana na uendeshaji wa timu kwa njia ya kisasa zaidi, transformation ambayo tunaizungumza, kwamba ile katiba ilivyosainiwa tu, kwamba tayari katiba ilivyosainiwa na msajili kwamba hapo hapo inapaswa kuanza kufanya kazi.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa ukienda kwenye katiba ya Simba, kwamba baada tu ya ilivyosainiwa kwamba automatic bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba ilikuwa imevunjika pale, kwamba sio akina CPA Isa Masudi, sio akina Asha Baraka, wala sio kipindi kile walikuwa akina Hamza Jawaki na Dr. Chageni, wote kwamba katiba automatic ilikuwa nini imekufa. Lakini sasa kutokana na busara za mzee Murtaza Mangungu ambaye yeye ukienda kwenye Simba, yani acha mbali na katiba, ni mtu ambaye amekaa kwenye engo mbaya sana. Hakuna kitu ambacho atakifanya kikaonekana kizuri. Hakuna kitu ambacho atakifanya kitaonekana kipo kwa maslahi ya klabu. Tayari watu ni kama kuna picha washaichora kwa Murtaza Mangungu. Bwana sisi ni kama ndo mbuzi wetu akafara. Atakifanya zuri, sisi kwetu ni baya. Akifanya baya kwetu ni baya zaidi. Kwa ile heshima ya Mohamed Dewji Mo, kwa yale ambayo ameyafanyia Simba, Hakutaka kwamba katiba imekuja papo afu bodi ivunjike ghafla. Alitoa muda kwamba waendelee kuiendesha hii klabu mpaka watakapoenda kwenye uchaguzi mkuu na mkutano mkuu ambao utafanyika mwezi Novemba au Disemba mwishoni mwa mwaka huu hapa, ndipo sasa kila kitu kitaanza upya.
Mm.
Ni kama siku tunasema una restart. Sasa wakati Mangungu anatumia busara hiyo, kuna baadhi ya viongozi wakuu kutoka kwenye upande wa wakurugenzi wa klabu ya Simba, na bila kupindisha pindisha maneno, mzee Crescentius Magori yeye ni kama mtu ambaye alikuwa anajua anachokifanya, lakini ndio hapo tunaenda sasa, alifanya kwa maslahi ya klabu au kwa maslahi binafsi?
Mm. Mm.
Kama kwa maslahi ya klabu, klabu ina miiko, sheria na taratibu ambazo zinaiongoza, ambapo na kitu ambacho kinaiongeza klabu ni katiba. Ni kama nchi inaenda kwa mujibu wa katiba, kwamba katiba inasemaje, vifungu vyetu vinasemaje, ambapo vifungu hakukaa Mangungu chumbani kwake akaviandika, hakukaa Mangungu eti na watoto wake akaviandika.
Mm.
Ni vifungu ambavyo vilijadiliwa kwenye mkutano mkuu wa klabu, ambapo wanachama waliokuwa hai wakavipitisha, ambapo ikachukuliwa kama mapendekezo, wakapeleka kwa msajili Baraza la Michezo Tanzania BMT, ikapitia ili kuoanisha na vifungu vya nchi yetu, wakaona vipo sahihi na ikatiwa saini.
Ndio. Mm.
Sasa kwamba kama vifungu ambavyo tuliviruhusu wenyewe kwenye mkutano mkuu tuanze kuvitumia, kwa nini hivi sasa baadhi ya watu wanaona kama kwao vinawabana, wanavikataa? Kwa sababu ukienda kwenye katiba ya Simba ibara ya 38 kifungu cha pili inasema kwamba wajumbe wa bodi ya wadhamini watapendekezwa na mwenyekiti wa Simba Sports Club baada ya kushauriana na wakurugenzi na kuthibitishwa na mikutano mikuu na kuanza kazi mara watakaposajiliwa.
Mm.
Sasa hapa tunaenda wapi? Ile bodi ya wadhamini ambayo aliteua mzee Murtaza Mangungu kule Bunju, ambapo alimtoa kina Mheshimiwa Amos Makalla na wengine, ilikuwa kumbe kikatiba Simba ipo kihalali na kisheria kabisa.
Mangungu ndio. Mm. Mm. Ndio.
Lakini hapo hapo anatoka mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba mzee Crescentius Magori, anaenda anasema hiyo taarifa ni batili na hiyo bodi ni batili, tena kwenye ukurasa rasmi wa klabu.
Mm.
Unaona kwamba tayari watu washakiuka sheria. Sasa unategemea wanachama waje wasimame na mwenyekiti ambaye anawatetea, ambaye hata kimsingi ana hisa 51, upande wa wakurugenzi wana hisa 49, bado wanachama wale wale wanakaa upande wa sehemu ambayo katiba yao hairuhusu upande uwepo kwenye klabu.
Mm.
Unaona kwamba kuna misunderstanding, unaona kuna conflict of interest inaendelea ndani ya Simba. Ndio maana mimi nakuwa na mashaka sana wanaipigania Simba kwa sababu wanaipenda nembo ya Simba, ile klabu ya Simba, au wanaipigania Simba kwa sababu kuna kitu wanafaidika nacho. Kwa hiyo ndio kila siku wanawaambia kwamba usikae upande wote, nenda kwenye upande wa Simba inasemaje. Ukienda kwenye katiba ya Simba, ukiangalia mzee Murtaza Mangungu hakuna sehemu ambayo kakosea, anafanya kwa mujibu wa sheria, anafanya kwa mujibu wa katiba ya Simba.
Mm. Mm.
Tena inafika kipindi kwamba mpaka anatumia busara, hakutaka kutumia nguvu. Yes, ana nguvu, katiba inamguide, inampa hiyo ruksa, inampa hiyo meno ya kutumia nguvu, lakini kutokana na heshima kwamba hao ni wana Simba wenzangu, ngoja kwamba kidogo sheria siipindishi, ila tuiweke pembeni tuone busara labda kama itafanya kazi, lakini bado anaonekana mbaya.
Mm. Mm.
Sasa ukienda kwenye ibara hiyo ya 38 na kifungu cha 3 inasema kwamba bodi ya wadhamini ambayo aliteua mzee Murtaza Mangungu itakuwa ni wamiliki wa mali zote za Simba Sport Club kwa niaba ya wanachama wote, na itakuwa ni chombo cha pili kwa ukubwa kwa maamuzi baada ya mkutano mkuu.
Mm.
Ukidadavua hiki kifungu cha pili basi 38 inamaanisha nini? Kwamba ni sheria au katiba ambayo inalinda mali za klabu. Maana yake bodi ya wadhamini inachaguliwa na upande wa wanachama ambao chini ya Murtaza Mangungu watakuwa pale kwa maslahi ya Simba, sio kwa maslahi ya mwekezaji, ambapo itasimamia mali zote za klabu.
Mm.
Kwa maana kinachoingia, kinachotoka na kilichopatikana kitakuwa chini ya kwa anajua chochote kinachoingia.
Mm.
Hii kwamba kutakuwa ule tunasema neno upigaji utakuwa upo, sababu kinachotoka kuna watu ambao watakuwa wanaulizwa special kwamba kimetoka kiasi fulani, tunaomba majibu kwenye hili. Hata mnapoenda kwenye mkutano mkuu mnakuwa na uhakika wa kuwahoji, bwana, kuna kitu kiliingia kiasi fulani lakini hakipo, kimeenda wapi? Kwa hiyo wanakupa mchanganuo, tumetumia hivi hivi hivi.
Mm.
Kwa hiyo wanakuwa wanazilinda mali za klabu. Alafu cha pili kitakuwa ni chombo cha pili chenye maamuzi. Maana yake ni nini? Kwamba inapotokea misunderstanding kwenye klabu, kabla hata mkutano mkuu haujafika upo mbali, hii baraza la wadhamini ambalo lipo kwa maslahi ya wanasimba kitakuwa na maamuzi makubwa kuliko hata bodi ya wakurugenzi ambayo itakuwa iko na wawekezaji.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwamba itakuwa cha kubwa cha pili baada ya mkutano mkuu. Mkutano mkuu ambao unahusisha wanachama wote, kwamba hata wewe leo ukiwa na kadi ya wanachama mkutano mkuu unaenda na maamuzi yako, maoni yako unatoa.
Mm.
Sasa hii bodi ya wadhamini itakuwa ni cha pili kwa ukubwa, kwa maana kwamba wanajaribu kuwajengea wanachama wawe na meno ya kuisemea klabu yao, wawe na meno ya kuilinda klabu yao, wawe na meno ya kuhakikisha klabu yao inaishi katika misingi ambayo wao wameiweka.
Mm.
Sasa ukitazama hii katiba, ukiona kile ambacho tunakiona Simba, ukisema bodi ambayo yenye meno kwenye Simba hivi sasa ni bodi ya wakurugenzi ambayo kimsingi Haiwezi kukubali ipoteze kwa mwekezaji ili ifaidike Simba.
Mm.
Yaani leo Hasani, wewe unaingia ubia na Simba, wewe una biashara zako, wewe utakubali upatie hasara afu Simba ipate faida na upo pale kibiashara? Kwa automatic lazima utavutia kwako, utajaribu kuinyonya Simba. Ili kuepusha hivyo, ndio maana ikawekwa kwamba bodi ya wadhamini ambao watasimamia maslahi ya Simba, lakini sio bodi ya mkurugenzi wa Simba ya mwekezaji isimamie maslahi ya Simba na isimamie maslahi yake binafsi, kitu ambacho hakipo. Na nitakukumbusha wakati ambao Engineer Hersi Said anatoka kwa GSM kama mkurugenzi anakuja Yanga, watu walihoji unafanya kazi na GSM na hapo hapo ni rais wa Yanga, je, utasimamia maslahi ya nani? Lazima uchague upande mmoja, kwa sababu kuna ile conflict of interest. Ndio pale GSM aka step down kwa GSM kwenye upande wa mkurugenzi, akaja kaka kama rais wa Young Africans, kwa maana yupo pale kwa maslahi ya nani? Ya Yanga.
Ya Yanga.
Sasa kwa Simba ukiangalia bodi ya wakurugenzi ni mwekezaji mmoja, huyo huyu asimamie maslahi ya wanachama. Yaani kuna ile kibinadamu, utawezi kuwa 100% ukafanya haki. Wewe umeenda pale kuwekeza pale, wewe umeweka biashara, umeweka pesa zako nyingi, na hakuna mtu ambaye anafanya biashara kupoteza, kupata hasara. Kwa lazima tu atavutia kwake, na ndio maana katiba ya Simba yenye mabadiliko inataka kwamba upande wa wawekezaji wa Simba wenye asilimia 49 kuwe na wawekezaji watatu.
Kwa Bakari, Mo anainyonya Simba.
Yaani kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea, mimi siwezi kukaa hapa nikasema kwamba Mo nyonyi Simba, na bila kumkosea heshima Mo amefanya makubwa ndani ya Simba, lakini huyu huyu Mo alishia kutoka hadharani akasema kwamba kuna watu wanamkwamisha kwenye transformation, ipo siku atawataja. Huu mwaka ngapi Mohamed hajawataja? Achilia mbali hivyo, Mohamed alishawahi kutoka akasema kwamba Simba inampa ngoja Hasani.
Na
Mo alishawahi kutoka akasema kwamba Simba inampa hasara. Sasa unakaa vipi kwenye biashara ambayo inakupa hasara unaenda kuwekeza pesa zako? Kwa hiyo kwamba ukienda kwenye makaratasi ametuambia anapata hasara kupitia Simba, atuambie pia na faida anaongeza kupitia Simba. Kwa nini unatupa upande mmoja wa balance story? Na kuna baadhi ya watu walikuwa wanahoji kwenye yale mapato na matumizi ya klabu ya Simba kwamba wanaona Mokola, wanaona Monini, ilibidi ziwe calculated. Wamekuja kutoa ufafanuzi, lakini leo mfuate mwanachama wote wa klabu ya Simba, mwambie Mokola inaingiza bei gani Simba, mwambie sijui Mo Sabuni inaingiza bei gani Simba, mwambie Mo X inaingiza bei gani Simba. Atakwambia sijui mimi najua tu anaingiza hela, tunasajili wachezaji. Mpira uendeshwi hivyo. Sasa tupo kwenye dunia ambayo imeadvance more kwenye teknolojia.
Football economy.
Watu lazima ambapo kwenye mkutano mkuu na uchaguzi mkuu kila kitu pale kioanishwe bwana, kupitia Mo Extra tumepata hiki, kupitia Mo nini kimeingiza hiki hapa, ili wanachama wajue kwamba kuna huyu huyu na huyu. Na ndio maana wanasema kwamba Mo ametapakaa kwenye jezi ya Simba, lakini hawajui maximum kinaingia kiasi cha bei gani. Juzi hapa iliibuka sakata, walimpelekea Mohamed invoice, bwana tuingizie kiasi fulani ili tupate kusajili wachezaji. Lakini kwa taarifa ambazo mimi nimezipata na zilisambaa mitandaoni, Mohamed alidai kwamba mimi nataka hela niingize kama deni niwe naidai Simba. Hapo hapo huyu mtu aishia kusema kwamba kaeka bilioni 20 akaba kwenye akaunti gani? Mpaka leo haijulikani bado. Kwa ukienda kuna huo mfululizo wa matukio ambayo Mohamed Ojimo amekuwa nayo na kuna ahadi ambazo amekuwa akitoa, alafu zimekuwa kama akitumia nembo ya Simba kwa maslahi yake binafsi. Nitakupa mfano, nilisha kuzungumza hapa hapa nikiwa ndani ya Data Sports kwamba Mo alienda kwenye nini kituo moja hapo cha boxing akatumia nembo ya Simba kwamba kimeingia makubaliano ya kudevelop Simba kwenye nyanja mbalimbali. Tazungumzia miaka 6 nyuma mpaka leo nini umeona kupitia kwa kituo? Achilia ambaye alienda Juventus akasema kuna makubaliano yameingia na Simba, kuna facilities zitakuja Simba na kuna vitu ambavyo watafanikiwa kuidevelop Simba kwenye maeneo ya labda infrastructure, sijui kwenye idea na vitu vingi. Pale tunazungumza tujaona chochote. Ni juzi tu hapo kwenye Simba Day amesema amezungumza na Augsburg na Stuttgart, ambapo pia kuna vitu Simba atafaidika nacho. Sasa ukirudi miaka 5 nyuma ashaye kusema, lakini matokeo hamna, na anakuja kusema tena. Ni kama mtu ambaye amekuwa akitoa maneno lakini hakuna vitendo. Sasa kwa sehemu ambayo wamefika wana Simba, Simba inahitaji kutunisha misuli dhidi ya klabu kubwa Afrika. Simba huyu huyu anahitaji kubeba nini? Ubingwa wa Afrika. Angalia mpinzani wako Yanga anatoa zaidi ya bilioni 2 na aenda kumchukua Peter Shalulile.
Sasa Bakari Kasim, hapo hapo nataka nikuulize swali la mwisho tumalize. Tajiri anapotoa hela usajili, ile pesa inahesabikaje?
Yeah.
Hasa tumeona GSM anatoa, tunasikia GSM kamsajili mchezaji fulani. Ile pesa inapoingia kwenye klabu inakuwa ni apart kwenye makubaliano ya mkataba wake, au anakuja kudai kama Mo anavyodai?
Ya, swali zuri. Mo ni mwekezaji wa klabu ya Simba na mwekezaji pia kwenye shughuli za usajili, ulipaji mishahara, kwenye kuendesha timu, shughuli nyingi sana huwa inategemea pesa inatoka kwa nani?
Ndio.
Kwa Mo, kwa mwekezaji, maanake ndio Mo. Sasa mwekezaji unapotoa pesa kwenda kwa timu, timu ndio inaamua sasa hivi tunafanya hii pesa ni dirisha la usajili, inatenga bajeti yake. Bwana, tunahitaji fungu fulani tufanye usajili. Tajiri ndo anakuwa nini? Anatoa pesa. Ingawa kuna pesa ambayo tajiri anaweza akatoa kwamba kama bwana hapa tumepelea kama klabu, unaweza ukaitoa ikaenda kuiendesha klabu. Achilia mbali klabu na mapato yake binafsi kama gate collection, sijui mauzo ya jezi, sijui pesa kutoka kwa baba kama broadcaster Azam, zile zinaratibu shughuli za kawaida za klabu. Lakini unapoenda kwenye usajili, always tunamwongelea mwekezaji. Na ndio maana kuna makubaliano ambayo yanawezekana yasiwe hadharani, lakini akazungumza kwamba bwana, nitakupa mfano mzuri. Jerry Utakaja anakuja Simba, aliahidi kwamba atakuwa msajili mchezaji mmoja kipenzi cha wana Simba.
Cha wana Simba.
Kwa hiyo ilikuwa ni makubaliano. Sasa kwa Mo kwamba klabu inaweza kampita invoice, tunahitaji labda bilioni 5.5 tufanye usajili kwenye dirisha kubwa. Wewe mwekezaji unachopaswa ni kutoa pesa ya usajili. Sasa unaposema iandikwe kama deni, ndio watu wanabaki na question mark. Why ikae kama deni? Na ipi ambayo isikae kama deni?
Kwani anawekeza bure?
Kuna kitu ambacho nakipata. Kwa sababu kwamba kitendo cha kuwa kwenye jezi ya Simba tayari kuna brand yake inauza tayari. Nitakupa mfano. Mo kabla kujiunga Simba na alivyojiunga Simba, wapi bidhaa zake zimeenda mbali?
Akiwa ndani ya klabu ya Simba.
Na kwa kumalizia sana, Mo huyu huyu alishawahi kuwa mwekezaji kwenye timu ya Mbagala Market, Maji Maji ya Songea, lakini bado alikuwa atambuliki.
Toto Afrika ya Mwanza.
Lakini bado alikuwa atambuliki. Lakini baada ya kwenda Simba, kwa sababu ina fan base kubwa, ina hiyo audience, kwa brand inafika mbali, na wewe unaingiza pesa kupitia kwamba kwanza unakuwa unatajwa zaidi na wapenzi. Leo hii wapenzi wa Simba na Yanga, mtu kama kaenda dukani, kama hakuna maji ya Mo hanywi. Tuliona kwa Yanga mtu akwambia anataka maji ya GSM, kama hamna siwezi kunywa. Kwa kwanza unanunua ile audience, inakuwa inanunua bidhaa zako tu. Cha pili kwamba bidhaa yako inakuwa inafika mbali kwenye mileage ya mbali zaidi tofauti na mwanzo, kwa sababu klabu inafanya vizuri, klabu ina mashabiki na wanachama wengi, klabu inashiriki kimataifa, automatic wewe unauza bidhaa zako. Ndio hicho uwekezaji, na ndio maana wewe unatoa pesa ili upate pesa.
Tulikuwa tunaye Bakari Kasim anamaliza hivyo baada ya tamko ambalo BMT wamelitoa. Hili ni serikali, baraza la michezo nchini Tanzania ambalo liko chini ya serikali, kusema klabu ya Simba wao tayari washahalalisha katiba mpya ambayo amepewa mzee wetu Murtaza. Lakini Murtaza alipoulizwa akasema baadhi ya viongozi wapo kwa busara. Swali langu ambalo na kuacha nalo wewe hapo mtazamaji wa Data Sports, je, busara inaruhusiwa? Andika maoni yako hapo chini. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim kama nilivyosema, nyuma ya kamera ambaye unatuona hivi angavu si mwingine ni Paco. Tukutane panapo majaliwa. Bye bye.